Brother TID ni legend, anatakiwa kupewa heshima yake kubwa sana.
Mm.
Ni blaza kabisa, yani miongoni mwa mabraza ambao wameinspire huu muziki wa watu wa kuimba, hawezi kumtoa TID.
Mm.
Lakini tukirudi kwenye dunia ya sasa hivi, ndo tunakuja kwenye muda sasa.
Mm.
Dunia sasa hivi iko tofauti kidogo na dunia ambayo mabraza waliwahi kuishi. Dunia sasa hivi, Abigail Chams akisema "I don't know how to cook ugali," huwezi amini, mpaka leo tunaiongelea, that's business.
Mm.
Yaani ukiona mpaka leo tunaiongelea kwa sababu Abigail Chams hajui kupika ugali, hiyo kwenye kicks hiyo ni kitu, ni tax kabisa hiyo kubwa, na inaenda.
Mm.
Mimi sinaonaga hata kuna viclip TikTok vinaenda, si I don't know how to cook ugali. Unaweza ukakichukulia kama ni cha kijinga, lakini sio cha kijinga kwenye business way, sio cha kijinga.
Mm.
Kwa hiyo tupo sasa, inabidi tuheshimu muda tuliokuwepo. Muda tuliokuwepo unahitaji pia vitu hivi. Sijui unanielewa. Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona vya kawaida. Kwa mfano ukiingia TikTok, wewe unaweza ukacheka kwa sababu kuna vitu vingine unaviona, ah, sasa ndo nini hichi?
Mm.
Lakini ukiangalia kwenye numbers, vina namba.
Mm.
Kwa hiyo maana tupo kwenye dunia tofauti. Hatuwezi kuwa kwenye dunia ile ile ya kufanya vitu vile vile. Vitu vimebadilika. Ndio maana siku hizi mtu anatoa wimbo, anaweka challenge.
Ndio.
Je, hivi vitu vilikuwepo?
Hapana.
Havikuwepo. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ni lazima kuna msemo unaitwa unasema, "When you go to Rome, dance as Romans."
Mm.
Au dance according to the tune.
Yeah.
Mm.
Hivyo ndo vitu vinavyotajika. Kwa hiyo nilivyoiona nikasema, kwa sababu mimi napenda, kwanza mimi napenda lifestyle ya Blaza TID.
Mm.
Blaza TID ni mtu fulani mcheshi.
Da.
Yani sijui unanielewa eh. Kwa hata mimi nilivyoisikia, mimi nilimuelewa kabisa.
Eh.
Blaza TID ni mtu fulani mcheshi na kilimjia hapo hapo. Kwa hiyo yeye akakiweka kwenye mtiririko wa ucheshi. Sijui unanielewa, lakini mapokeo sasa mtu anaweza akakipokea tofauti, lakini Blaza TID inabidi umzoee. Mimi napenda ucheshi wake. Mimi Blaza TID hata akinitania huko, yani nikisikia siwezi kupanic. Kwanza nitasikia kanisemaje huyu.
Eh.
Nikimuona kuna utani ndani yake, mimi natakiwa ni smile tu.
Kweli.
Natakiwa ni smile alafu niachane navyo. Kuna vitu vingine unatakiwa usmile tu. Sio lazima kila kitu kiwe kina kuoffend, hamna. Ndio maana hata kuna diss zingine. Mimi nimekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa hip hop ambao wanadisiwa sana. Huwezi amini. Tena hata na marappers wengine, marapa wengine anaweza kusema ana kitu yule hajui kuchana.
Mm.
Lakini mimi ukinidiss na tabia yangu na kuweka kwenye kalai langu la ubongo kwanza. Na kutumbukiza mle kwanza, na kukaanga. Yaani nikiona unukii, kiukweli naachana na wewe.
Sasa
Sio kwa ubaya, yaani ni lazima vitu vitengeneze na hela pia.
Mm.
Unajua kuna beef eh? Unajua kuna beef ambayo inaweza ika make sense ikatengeneza biashara ndani yake.
nakuelewa.
Lakini kuna mtu anakudisa afu unaona, "Ah, sasa mbona mimi huyu yani mbona nishamzidi kila kitu huyu?
Mm.
Yaani nimemzidi namba, nimemzidi nini, nimemzidi kila kitu. Lakini ananidisi, kwa maana yake akinidisi nikimjibu, manake mimi ndo nampa sana tag yeye. Ah, kwa ucha msingi namkwepa. Ni wewe mshindi, haya we noma, yani we Tupac, haya we ndo unajua kuchana dunia nzima, haya poa, haya. Afu tuone nitakusaidia nini.
Eh.
Lakini kuna beef inakuja unaona, hii nikiingia mimi akinichokoza mtu ambaye namuona potential, tunaimba naye vizuri kabisa.
Ndio.
Yaani asubuhi kweupe ananidisi, jioni, yani siwezi kumwacha.
Alichwi.
Hiyo haipo. Lakini wengi wanaonidisi, sasa utakuta mtu anakudisi. Unakuta mtu ananidisi yuko Tanzania, mimi niko Burundi huko. Yaani sana unaona da, sasa mbona hapa tunapishana tu vitu hapa.